Tunaelekea moja kwa moja hadi Nakuru ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Bridget Ngana. Ngana anafuatilia kampeni za Kenya Kwanza ambapo hii leo mrengo huo umekita kambi Nakuru. Ngana, kufikia sasa tusemeje?
Naam, Frida, dakika chache iliyopita Naibu Rais William Ruto aliweza kufika hapa, tuko Ngata na hasa tuko nyumbani kwa seneta wa Nakuru Susan Kihika, na hapa anafanya kukutana na baadhi ya wahubiri kutoka kaunti ya Nakuru.
Daudi aliuliza maswali mawili. Lord, who may dwell in your
Wako na muungano wao zaidi ya wahubiri 300 ambao wameweza kufika hapa wakutane naye.
tent? Bwana, ni nani atakayeishi katika hema yako?
Huu ni mkutano wake wa kwanza kabla aelekee kaunti ndogo ya Gilgil na kukamilisha kampeni zake hapa kaunti ya Nakuru katika kaunti ndogo ya Naivasha.
Hiyo ni kuuliza Mungu, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayekuwa kuhani?
Hapo jana akiwa kaunti ya Marsabit aliweza kugusia swala la kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga la kutaka IEBC iweze kutumia orodha ama kitabu cha orodha ya wapiga kura nchini wakati wa kupiga kura ambayo ni karibu mwezi mmoja kutoka siku hii ya leo.
That is the It's a iliyo yetu ya kuona. That's what it means. The other question ambaye Daudi alimuuliza Mungu, who you have sent
Na hili ni swala ambalo tunatarajia atagusia tena kwa kina, kwani amekuwa akisema kuwa kulingana na sheria ni ile orodha ya dijitali ambayo itatumika wakati wa kupiga kura.
into your eye into the kwa ile miungu ya mlima, ni nani atakayeleta kukaa huko?
Naibu Rais pia ataweza kuzungumzia wakazi wa Nakuru ambao kumekuwa na swala tata la ile bandari ya nchi kavu ya Naivasha.
Maswali mawili. Mmoja aliuliza ni nani atakayekuwa kuhani yako na ni nani atakayekuwa
Kulingana na naibu rais ameweza kusema kuwa hiyo imeweza kumaliza shughuli katika bandari ya Mombasa pale hivyo, lakini hapa Naivasha pia wakazi wamekuwa wakitarajia kuwa bandari hii ya nchi kavu itaweza kuimarisha nafasi za ajira.
huyo wa mlima. Sasa hapo chini Mungu anaanza kumweleza Daudi, anamjibu Daudi, anamuuliza hivi, anamwambia hivi,
Kulingana na kaunti ya Nakuru, tayari kumekuwa na wawekezaji zaidi ya 100 ambao wameweza kufika pale wakitaka kuwekeza baadhi ya biashara ambazo zitaleta ajira kwa wakazi wa Nakuru ambao ni zaidi ya milioni 1.
the one whose name Life,
Ni kura zaidi ya milioni 1 hapa Nakuru ambazo naibu rais anataka kuwinda na aweze kupata.
who does
Lakini tukikupatia taswira ambayo chama cha UDA ambacho kiko katika Kenya Kwanza kinacho ni kuwa katika kaunti ndogo 11 za hapa Nakuru, 8 zimeweza kupata wagombea ambao wana umaarufu pia hapa kaunti ya Nakuru, na 4 kati ya hao 8 pia ni kina mama.
who speaks the truth from their own who utters no who does no wrong through
Na ukiweza kuangalia kaunti ndogo ya Njoro kuna Charity Kathambi, kaunti ndogo ya Gilgil kuna Martha Wangare, kaunti ndogo ya Naivasha kuna Jane Kihara, na tukielekea kaunti ndogo ya Bahati pia kuna Kimani Ngunjiri, na hawa ni wandani wa naibu rais William Ruto ambao wamekipiga siasa.
who despised on those honors those who fear
Kufika katika kiti cha ugavana kuna Susan Kihika ambaye kwa sasa ameweza kuwa ni miongoni mwa wagombea ambao wataweza chuana kwa vikali sana pale debeni na gavana wa sasa Lee Kinyanjui, na ndiye anayepeperusha bendera ya UDA.
Nataka tuangalie watu kwa sababu Mungu anatupatia ujumbe Bokumbia bokumbia.
Sasa chama cha UDA hapa kinaonekana kuwa na matumaini kuweza kushinda baadhi ya viti ambavyo pia Kenya Kwanza inaweza jivunia katika uchaguzi mkuu.
Angalia mtazamo all
Lakini kwa sasa naibu rais ameweza kuhudhuria ibada ambayo inaendelea sasa na mhubiri ambaye anahubiri hapa, lakini hapo baadaye anatarajiwa pia kuzungumza na wahubiri hawa, kwani hawa pia wako na wafuasi wao ambao pia wanaweza saidia naibu rais katika zoazoa zake za kura katika kaunti hii ndogo ya Nakuru.
Is it then would like somebody Mr. Deputy President, Christian faith is a big
Lakini tutafuatana naye katika kampeni zake hapa na pale, na tutawapasha vilivyo katika taarifa zetu za baadaye za saa 1 na saa 3.
Wanakuambia turudishe mahali tulitoka, tunaabudu.